Leo ni sikukuu ya wapendanao. Leo ni sikukuu ya wapendanao. Nimesikia kwamba kesho ni sikukuu ya wapendanao, kwa nikaona basi niwatakie heri wanaopendana kama wapo, wanaopendana kama wapo, kwa sababu umeniambia kwamba wapo wanaojua kupeana maua, zawadi.
Ndio. Mm. Wanaopendana. Mm. Ndio. Kupeana zawadi, kwenda kukutana gesti kulala, kunywa pombe, kupeana nyama choma na kutoana auti, lakini na kuwekeana bango kuonyesha watu kwamba unampenda.
Kwa hiyo ni tarehe ngapi kesho?
Tarehe 14 mwezi wa pili,
Ah, tarehe 14 mwezi wa pili, kwa ni siku ya wapendanao.
siku ya wapendanao.
Hivi dada Ombeni, mimi nikuulize kwamba kweli wanapendana?
Ndio. Hapana, kumpa mimi nachojua kumpa mtu ua jekundu sio upendo.
Ehe.
Kumpa mtu zawadi ya simu, macho matatu, kutengeneza bango kaweke pale katikati watu waone kabwe sio upendo.
Ehe.
Kumpa mtu simu au saa ya bei sio upendo. Kumpa mtu funguo ya gari na zawadi ya gari sio upendo.
Lakini enzi zile ulikuwa unazionaje? Yani enzi zile
Enzi zile kwa kweli, siku ya tarehe 14 mwezi wa pili nilikuwa naisubiri kwa hamu sana ili na mimi ninunue ua jekundu nikampe zawadi mtu. Lakini sio kwamba nampenda, ila ni kwa sababu ilikuwa yani ni unaona ni shamla shamla, wengine wanasema ni siku ya wapendanao, basi na wewe una ifike haraka ukanunue ua umpe mtu au zawadi umpe mtu, lakini sio
ifike haraka. Kwa hiyo ulikuwa unampa nani? Ulikuwa unampa Baba Victor au ulikuwa unampa nani?
sasa kipindi hichi wakati sijaolewa.
Ah, wakati hujaolewa. Oh. Ehe, hebu nisimulie dada kidogo. Kwa kabisa kweli kweli, yani mlikuwa mnaona ni yani mimi huyu nampenda kabisa kabisa, yani kweli ulikuwa unampenda huyo sana tu.
Kiukweli niseme tu ukweli, sio kwamba nilikuwa nampenda, ila kwa sababu sasa ya shamla shamla za watu, basi na wewe unaona umo kwenye kundi la watu wanaoonyesha upendo, uwemo mjini, usije kuonekana huko nyuma.
Uwemo mjini na wewe.
Basi na mimi naye mpenda, naenda unanunua ua, nanunua zawadi, naye ananunulia.
Alafu naye anakununulia.
Basi siku hiyo mtatoka out, mtaenda
Kwa hiyo unafanyaje? Yani unakuwa unampigia simu kwamba yani sasa nataka tuonane tupeane maua kesho.
sasa, kwa sababu we dunia umetupeleka mbali, kwa sababu sasa ni siku ambayo tunasema sasa ni siku ya wapendanao, basi na yeye kwa sababu ndo dunia inamvuta na kelele za siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili, basi unajikuta na yeye amenunua, sio kwamba anakupenda, na yeye ananunua huwa anakuletea au anakuletea zawadi, ana bebi mwingine.
Ehe, sasa Mm. Na huku na bebi mwingine. Alafu na wewe una kaboi kengine.
Yaani siku hiyo ina maana huenda ikawa ndio siku sasa ya na yeye anampa mtu mwingine na mwingine na mwingine, unampa, sio unaishia kumpa mmoja tu.
Ehe.
Huenda na mimi yule simpendi, ila nampa kwa sababu ni siku ya wapendanao.
Ehe.
Huenda ninayempenda yuko mbali,
Ehe.
na yeye atanipa mimi kwa wakati huo, lakini huenda anayempenda wameachana naye aliyekuwa naye. Kwa hiyo unajikuta ni kelele.
Kwa ni siku ya vurugu tuseme yani.
Yaani mimi naweza nikasema ni siku ya vurugu.
Kama kweli hadi rangi nyekundu inasababisha upendo jamani. Si tumevaa hapa kwa sababu kesho ni siku ya wapendanao.
Kwa kweli ya wapendanao tarehe 12, tarehe 14 mwezi wa pili.
Kwa tumemetisha hapa tukasema moja na sisi tuvae kesho kuonyesha kwamba ni siku ya wapendanao, lakini unabaki unacheka sana, unasema ni watu tumebaki, yani tumebaki nyuma.
Ndio
Wenzetu tunakuta si mimi kama angalia nasema kwamba wazungu akili zao zimeenda mbali.
sana,
Yaani wao wanawaza kuzalisha kesho, hata kama kuna muda atapoteza kesho kidogo, anahakikisha ameufikia kuzalisha usiku huu.
kila siku kabisa,
Sisi leo hii umeshinda madukani kutafuta maua au mlikuwa mnashinda toka saa ngapi?
zawadi ya mpenzi.
Labda mimi sijajua.
Yaani kwanza huu mwezi unakuwa unajivuruga, unatafuta yaani utampa zawadi gani mpenzi wako ili akuone unapenda, kwa sababu ni budget unatakiwa uiandae hii, kwamba ina maana itakapofika tarehe 14 basi na mimi niwemo, kwa sababu kama mtu anaweza kulipia bango milioni 7 alibandike kuwaonyesha watu anampenda huyo mtu, unaona basi tumefika mbali akili yetu, wakati kuna watoto yatima ambao angeenda kuwasaidia hiyo milioni 7.
Mwezi wote. Mwezi wote. Ehe. Ah, watoto yatima mbali hivi mnapelekaga na wazazi wenu au mnafanyaje?
Wazazi siku hiyo ya wapendanao sidhani kama hiyo milioni 7 wanapelekewa wazazi, au kesho hiyo siku ya wapendanao ile Simu ya milioni 3 macho matatu, kama atapelekewa mzazi, atapelekewa mtu iPhone ya macho matatu, mtu ambaye hana thamani kwako, alafu ni kwa kitambo tu uko naye kwa siku mbili tatu, alafu baada ya hapo mnaachana au anakuacha, au na yeye ataenda kwa mpenzi anayempenda mwingine, kwa sababu pale ni wapenzi mnapendana, mnasema ni wapenzi mnapendana, lakini kila mtu ana wake anayempenda mwingine.
Ehe. iPhone macho matatu. Anakuacha.
Ila wewe utapeleka hiyo iPhone macho matatu milioni 3, ila mzazi ukute wakati huo hata gari hana,
Hata gari hana au hata sijui.
hata simu hiyo ya macho matatu hana, huenda hata Samsung tu ya milioni 3.
Alafu mzazi alikuwa ametaabika toka kadogo mpaka umekuwa hapo, alafu naenda kumpelekea mtoto wa mtu ambaye anasema kesho nina buzi, aliniambia ananiletea. Yaani yuko anajidai kabisa na mtabishia kesho nitapaka sijui makeup au amjigambaki.
iPhone macho matatu. Yaani unasema kesho subiria hiyo, utaona nitakapoletewa zawadi yangu na mpenzi, iPhone macho matatu. Kesho nitakapoletewa ufunguo wa gari na mpenzi.
Ndo mlipokuwa mnametoa macho, mnafanyaje?
Yaani subiria hiyo kesho nitakapoletewa zawadi na mpenzi, iPhone macho matatu, ufunguo wa gari.
Mnafanyaje? Kwa wewe mwingine huku kama mpenzi wako anauza maandazi anazungusha.
Sasa kama anauza mandazi ndio hiyo unasema siku ya wapenda nao, basi mtaishia tu kunywa soda. Kuna lingine hapo? Hakuna lingine
Jamani wanadamu, acheni kujitaabisha.
kwa kweli.
Yaani kuna vitu vingine vinachekesha mpaka basi. Unahangaika mwezi wenyewe huu, chakula shida, kila kitu shida.
Yaani
Lakini unakuta unaenda kununua kitu cha gharama sana kumpatia tu mtoto wa mtu wakati mke wako anataabika.
sana.
Hiyo fedha ni bora kesho mpeleke hata mke wako dukani.
Ndio.
Afadhali beba watoto wako wapeleke dukani, au sitisha, utameguka, sitisha kesho usiende.
Ndio.
Si kwamba usiposherehekea kesho utakuwa umemeguka, hapana.
Sio tu kumeguka, yani kwamba hiyo siku ya wapendanao hivi kama familia, kwa nini isiwe kila siku ni siku ya wapendanao?
Hapo asante.
Na kwa nini watoto wako siku zote isiwe siku ya wapendanao? Yaani wewe baba kabisa, mtu mzima, una watoto, una mke, unaenda kununua macho matatu, unampelekea kimada ambaye hata siku ukiumwa haji kukusaidia.
Na ndevu.
Alafu siku hata ukipata ukimwi atakushangaa.
Na anaenda kukuguza mtoto wa watu ambaye
Watu, mke ambaye umemwacha hana thamani kwako leo.
eti vyenye thamani hivi, malaya malaya sana wanaoita eti wako juu sana hawa ndio wanang'ang'aniwa.
Ndio anang'ang'ania warembo wanaita. Lakini huyo mrembo ndo atakaye kuacha siku unaumwa, hata kukumbuka wala hata kuja kukuona hospitali, wala hata kukuombea kwamba Mungu mkumbuke mume wangu apone. Yeye atasema umalaya wake.
Mnajua na maombi, lakini mnaelewa hata kama Mungu yuko, kwa sababu wewe ndo umeshajaza huyo kesho, yani hautamani hata kuahirisha, hautamani hata kuacha kwamba kesho hapana, mimi kesho naenda.
Kabisa. Na siku ya wapendanao.
Tuambie sisi upendo wa kweli hapa.
Mungu tusaidie wanadamu tuelewe upendo wa kweli. Naomba nisome kwenye Marko Mtakatifu mlango ule wa 12 na ule mstari wa 30. Anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Mpende nani? Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako aliyeshika pumzi yako, aliyeshika uhai wako, anayekufanya saizi unaongea habari za Valentine, unaongea habari za wapendanao, unaongea habari ya kumpa buzi mpenzi iPhone macho matatu. Umemwacha mzazi wako, umeacha watoto wako, umeacha ndugu zako, huenda hata ada hujawalipia
Unaenda kumpa, usijui unasema wapenda nao.
wapendanao. Lakini hapa tunapoambia mpende Bwana Mungu wako, ukimpenda Mungu ni rahisi kumpenda mwanadamu mwenzio, ni rahisi kumheshimu mke wako, ni rahisi kuwapenda watoto wako, kwa sababu Mungu ukimpenda atakuonyesha uishije, umpendeje ndugu yako, umuone ndugu yako ni wa thamani kuliko bebi, kuliko hawala wa huko nje.
Jamani, anayeongea huyu yeye kapitia hayo, ndio maana anazungumza sana.
Ndio maana nayasema
Lakini ningekuwa nasema mimi ningesema labda huyu ni Mpentekosti.
kwa kweli, nimetoka huko, nina miaka 7 tu, sio miaka mingi, 7 tu ndo nimetoka huko kwenye sikukuu hiyo ya Valentine na wapenda nao.
Lakini yeye kapitia 7 tu.
Ninasema mtu wa Mungu, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa sababu ukimpenda Mungu, kumpenda mwanadamu ni rahisi sana.
Haleluya.
Na upendo kwa mwanadamu sio kuvaa nguo nyekundu, sio kumpelekea zawadi ya t-shirt nyekundu, sio kumpelekea ua, sio kadi, Sio simu ya macho matatu iPhone, sio saa.
Ehe. Mm.
Hapana, kumpenda ndugu yako au kumpenda mke wako au kumpenda mtoto wako ni kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kwamba usimuumize kwa lolote, usimwazie yaliyo mabaya, muombee kwa Mungu, ampende Mungu ili aishi na wewe inavyotakiwa.
Eh. Yeah. Eh. Ehe. Mhm.
Kwa sababu ukimpenda Mungu atakuelekeza kwamba hili usimtendee ndugu yako, hili usimfanyie mke wako, hili usimfanyie mume wako, hili usimfanyie mtoto wako.
Mm. Mm. Mm.
Utajua kabisa nikimpenda Mungu atakuelekeza njia iliyo sahihi ya kumpenda mke wako, ya kupenda watoto wako, ya kuheshimu wazazi wako, ya kuheshimu watoto wako, ya kuheshimu ndugu zako na kuchukuliana.
Mm.
Lakini sio hii siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili ambayo tunapeana zawadi za unafiki, za uongo.
Ehe. Eh.
Mimi nayewaambia nimetoka huko, nimesema toka niokoke nina miaka 7. Kwa hiyo nikiwa chuo kikuu nimeyapitia hayo ya Valentine, nikiwa diploma nimeyapitia, nikiwa kazini nimeyapitia.
Mm. Na ulipokuwa mrembo hapo, tutaweka picha yake hapa.
Kwa kweli
Alikuwa mrembo sana. Mhm.
sana, na nilikuwa naelewa sana hayo mambo ya Valentine, lakini niulize, hiyo Valentine nilikuwa nampelekea ua, hata hakunioa. Nilikuwa nampelekea hiyo zawadi, aliniacha akaenda kaoa mwingine.
Ah. Ah.
Kwa hiyo mimi niseme tu, wadada, wakaka, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote.
Eh, eh, eh. Wote. Eh.
Mungu atakusitiri siku ya taabu. Mungu atakuonyesha umpendeje mwanadamu mwenzio.
Mm.
Mungu atakuepusha na magonjwa na mabaya.
Kwani mimi
Huenda siku ya kesho ukaitumia vibaya, ikawa ndio siku yako ya kupata hata maambukizi ya VVU.
ndio. Kwani mimi mnavyoniona tunapeanaga na maua na baba?
Kwa kweli hatujawahi waona, ila tunatamani hayo maisha yenu kila kunapoitwa leo.
Eh, ndio.
Nyie kwenu ni Valentine, na Valentine ya kwenu ni ya kumpenda Mungu kwanza.
Na ina maana nitakusema ina maana kila siku tunapeana maua.
Hapana, tunaona ni vile mnapopambana kumuomba Mungu, mnapopambana kutupenda sisi, mnapopambana kutuelekeza njia iliyo ya kweli, kumheshimu kila mtu, kumpenda kila mtu na kuishi maisha ya haki.
Ndio. Mm. Eh, ndio.
Hayo ndio mnayotuelekeza, na tunatamani maisha yenu kwa sababu mnaishi maisha ya haki, mnaishi maisha ya upendo, ya kutupenda mpaka leo mmeweza kutubadilisha, tumekuwa ni watu tunaowapenda watu.
Ndio. Hapo unasema sio mtu aliyebadilisha, ni Mungu ye mwenyewe kwa rehema zake.
Hapana, hajatubadilisha Mungu.
Tunasema hivi, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametubadilisha.
Basi ingekuwa Valentine hiyo ya kesho, basi tungeona Mungu ambapo anawagawia watu maua.
Tunasema basi hebu ngoja tuweke sawa kwamba yani tunamshukuru Mungu sana aliyetumia watu wake kutusaidia, kwa sababu kumsaidia mtu si jambo rahisi, kwamba ungemweza tu Ombeni hapa
Ndio. Amina kabisa sana. Usingeniweza.
kama alivyokuwa Ombeni, nilikuwa ngumu kabisa, lakini kwa usimamizi wa mtu kujitoa kabisa kwamba hapana, hapana, nataka afike hapa, basi leo amekuwa ni mdada kabisa, mtu mzuri kabisa ambaye mwenye nidhamu kazini, ana adabu, ni mtu ambaye anapendwa.
Yaani usingeniweza kabisa. Ndio. Ndio. Muungwana kabisa.
Yaani mpaka unajiuliza kwamba huku sio kupendwa, huku ni zaidi ya kupendwa, kwa sababu alitanguliza neno hili, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Kabisa. Bwana Mungu wako zote.
Jamani
Mi niseme tu kwa kweli nimeona faida ya kumpenda Mungu kwa akili zangu, japo nimejaribu ni kwa uchache. Yaani sio ile ya kwamba nimejiingiza yani 100%, kwa uchache tu niliompenda Mungu nimeona kupendwa na watu wengine, kuwathamini watu wengine, kuishi maisha ya haki. Kwa sababu ukishampenda Mungu ni kweli vingi anakuelekeza, vingi utaacha, vingi utaona kwamba hiki nisimfanyie mtu, hiki nisimwazie mtu.
Mm. Mm.
Lakini cha kwanza, ili uweze kuyaishi hayo yote, uweze kumpenda mtu mwingine kama unavyojipenda wewe, uweze kumjali mtu mwingine, ni lazima umpende Mungu kwanza kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote.
Mm.
Lakini huwezi wewe kama wewe, lazima pawepo kuna mtu anayekuelekeza.
Mm.
Kuna mtu anakuelekeza kwa maneno, lakini unamuona kwa matendo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeelekezwa na mamangu Salome na mchungaji wangu babangu mpendwa Mbarikiwa Mwakipesile, kwa upendo kabisa kunibadilisha kutoka namna nilivyokuwa ninavaa, ninavyonena kinywani.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu usingenitamani.
Ah, kabisa.
Lakini kwa leo hii nasema ameweza kunielekeza, sio kwa maneno tu, na kwa kunisimamia na kwa vitendo nimeona akinipenda, ambapo ndugu zangu wasingeweza kunichukulia na kunibadilisha mpaka leo.
Wanatamani kisheru. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ah, ngumu kabisa.
Lakini mtu wa Mungu, mimi nasema mtu anayemcha Mungu, anayempenda Mungu atakusaidia, utabadilika.
Mm.
Amua kumpenda Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote.
Mm.
Utabadilika, utapendwa na watu, utapendwa na mme wako, utapendwa na watoto wako, utapendwa na jirani zako.
Mm.
Hii Valentine isiwe ua tu. Hii Valentine ikusaidie kumpenda Mungu kwa moyo wako wote.
Kwanza mi baba hajawahi kunipa ua. Kwa yani hata ukiairisha hilo ua halina kazi. Yaani umpe usimpe wala
Kweli kabisa, hata zawadi haina kazi ikiwa ndani ya moyo wako huyo mtu umpendi.
umpendi. Yaani kithibitisho sio ua kwamba huyu mtu nimempa ua ili ndo atanipenda.
Kabisa. Na wala sio bango ukaenda ukaweke pale Kabwe.
Hapana, hapana. Yaani
Na wala sio saa hiyo ya rado ukampe mtu wakati ndani ya moyo wako hauna upendo.
kwa watu wenye akili kama sisi kuanza kuangalia kwamba kwa sababu mtu umembandika kwenye bango ndio unampenda, tunajua mengi sana sana.
Hapana.
Yaani yako sirini tunayajua mengi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba tusiende muda mrefu sana. Tuseme kwamba Mungu awasaidie wote. Sisi tuna Varentine Day kesho kwa maombi na ibada, tukitulia vizuri nyumbani kwa Mungu.
Na ibada. Kabisa kwamba Mungu, hebu naomba nitende sawa sawa, naomba niwaze utakavyo, naomba nitende utakavyo, naomba ninene utakavyo.
Yeah.
Hiyo ndio itakuwa Valentine yangu ya maombi, kuomba kwamba Mungu, hebu nisaidie niwaze sawa sawa, nisaidie nitende sawa sawa kabisa.
Yeah. Nikupende kwa moyo wangu wote, kwa kutenda.
Hiyo ndio itakuwa Valentine yangu kabisa.
Kwa kutenda, sio kwa kiroho.
Ndio.
Waambie mimi kama nampenda Mungu.
Hapana.
Mimi yani hakuna anayenifikia kumpenda Mungu.
Hapana, tutakuona kwa matendo.
Hatumpendi kwa matendo. Wewe ukasema nampenda Juma wakati unashinda sana na Hamisi.
Ndio. Hapana.
Yaani wewe utakuwa unampenda Hamisi lakini Juma utakuwa umpendi.
Ndio. Hapana.
Kwa hiyo wengi wanasema tunampenda sana Mungu.
Tutakuona kwa matendo.
Yaani kwa matendo.
Kwa matendo tutakuona kwamba unampenda nani. Matendo ndio yatakayoonyesha.
Bye bye.
Bye bye na Valentine.
Kama mtakuwa hamna Valentine nzuri basi yaani tusemaje, mkakome. Lakini si maombi yetu ni kwamba mgeuke.
Ombi umpende Bwana Mungu wako. Hii Valentine ya kesho iwe ya tofauti kwako unayesikia hii clip. Kwa iwe tarehe 14 mwezi wa pili 2023, iwe ni Valentine ya kumpenda Mungu, ya kubadilika. Iwe ni badiliko la kweli ndani ya moyo wako la kumpenda Mungu, ya kuacha maua na zawadi zingine zozote. Mimi naomba nimpende Mungu, nifanane na wewe mama. Ndo hamu yangu na kiu yangu ya Valentine yangu. Niwe kama wewe mama.
Bye.
Bye.